Na hii mikono yake Yesu Kristo ni mizuri na ni salama hata na zaidi. Hakikisha kwamba unakaa mikononi mwake Yesu Kristo ili ya kwamba ukaweze kuwa salama. Dakika ni 23 baada ya saa 6 saa zetu za Afrika Mashariki, awamu ni ya tatu ya kipindi Shehena la Baraka hapa ndani ya Radio Ashe Tumaini la Uzima. Wavuti wetu ni www.radioashe.org, www.radioashe.org. Sijui kama uko tayari kwa min ajili ya Mambo Sita saa 6 siku hii ya leo. Jana pakawa na swala zima la kutembea katika hekima yake Mwenyezi Mungu, na wengi waliomba kwamba nikaweze kurejelea topic hii ya kutembea katika hekima yake Mwenyezi Mungu. Maana tunaishi katika ulimwengu ambao mambo ni mengi na pana uwezekano ya kwamba tukakosa kutambua ni vipi ambavyo tunapaswa kuelekea katika njia ambayo ni sahihi, na hivyo basi tunahitaji ya kwamba tukaweze kupata hii hekima yake Mwenyezi Mungu ili ya kwamba ikaweze kutuwezesha kutembea katika njia ambayo inastahili na njia ambayo ni sahihi. Maana kitabu cha Waefeso mlango wake ni ule wa 5 mstari wa 15 hadi 17 inasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. 17 inasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Wakati ule ambapo tunachagua kutembea katika hekima yake Mwenyezi Mungu, tunapata kutambua mapenzi yake Mwenyezi Mungu ni yapi haswa, na hizi hatua zinapata kuongozwa naye Mwenyezi Mungu ili ya kwamba tukaweze kuepuka hizi zama ambazo ni za uovu. Na hivyo basi inatupasa tukaweze kutekeleza hatua kadha wa kadha ili ya kwamba tukaweze kukaa katika hekima yake Mwenyezi Mungu. Na kama jinsi ambavyo maandiko matakatifu yanavyotuagiza, tuangalieni ya kwamba tusije tukaenenda kama watu wasiokuwa na hekima. Na hivyo basi tunahitaji kujiuliza ni hatua zipi ambazo tunastahili kuzichukua ili ya kwamba tukaweze kuenenda katika hekima yake Mwenyezi Mungu, na kidogo tusienende kama watu wajinga licha kwamba tupo katika ulimwengu huu. Hatua ya kwanza kwenye Mambo Sita saa 6 siku ya leo ili ya kwamba tukaweze kutembea katika hekima ni kuhakikisha kwamba tunaazimia katika akili zetu na katika nafsi zetu kutembea katika hii hekima. Maana ukiangazia kitabu cha Methali mlango wake ni ule wa 2 mstari wake ni ule wa kwanza hadi wa 7, lakini kwa ajili ya muda nitaangazia ule mstari wa kwanza. Inasema hivi: mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu. Pili, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, utauelekeza moyo wako upate ufahamu. Hiyo basi tunapoazimia ndani ya mioyo yetu kutembea katika hekima yake Mwenyezi Mungu, basi haya maagizo yake Mwenyezi Mungu yatatuelekeza katika njia mwafaka, njia ambayo inastahili ya jinsi ya kuelekea katika ulimwengu huu ambao umejaa mambo mengi, tukiambiwa kwamba zama hizi ni za uovu. Hiyo basi tutakaposhika maagizo yake Mwenyezi Mungu na kuhakikisha kwamba tunafuata yale maagizo yake Mwenyezi Mungu, haya maagizo yake Mwenyezi Mungu yatatuwezesha kuenenda katika hekima licha ya hizi zama ambazo ni za uovu. La pili kwenye Mambo Sita saa 6 ili ya kwamba tukaweze kutembea katika hekima ni kukaa katika maombi. Maana hata Yakobo anatujuza katika kitabu cha Yakobo 4:2 ya kwamba tunatamani lakini hatujapata. Yes, natamani kutembea katika hii hekima lakini sijapata, kisa na sababu sijamuomba Mwenyezi Mungu. Na huyu huyu Yakobo anatuambia kwamba endapo kuna mmoja wetu ambaye amepungukiwa na hii hekima, katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wake ni ule wa 5 part A na mstari wa 6, ya kwamba endapo ninahisi ya kwamba nimepungukiwa na hekima, basi ni muombe huyu Mwenyezi Mungu ambaye anapeana pasipo na ubaguzi na pasipo na kukemea. Na basi hitaji hili la kutamani hii haja ya moyo wangu ili ya kwamba ikaweze kutimilika, lazima nikaweze kuingia katika maombi. Na hivyo basi unapohisi kwamba umepungukiwa na ile hekima, ni lazima ukaweze kuingia katika maombi na umuombe Mwenyezi Mungu ambaye Anapeana pasipo na kukemea. Na wakati ule ambapo tunamwomba Mwenyezi Mungu, basi tuhakikisha kwamba yale maombi yetu tunayaelekeza mbele zake tukiwa wingi wa imani ya kwamba atatukirimia hili taji la moyo wetu. Katika kipengee cha pili kwenye Mambo 6 saa 6, ili ya kwamba tukaweze kupata hizi hatua za kutuwezesha kutembea katika hekima yake Mwenyezi Mungu katika zama hizi ambazo ni za uovu, lazima pia tukaweze kumwomba Mwenyezi Mungu ambaye ndiye sosa ya hii hekima ambayo tunazungumzia. La tatu kwenye Mambo 6 saa 6 ya jinsi ya kuenenda na kutembea katika hekima ni kukaa katika kulitafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Kitabu ni cha Zaburi ya 119 mstari wake ni ule wa 97. Maandiko matakatifu yanasema hivi, Psalms 119:97, sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Sheria yako naipenda sana, na anaitafakari. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema kwamba hii sheria ya Bwana anaitafakari usiku na mchana. Kitabu cha Methali kimejawa na hekima yake Mwenyezi Mungu, lakini vile vile pia ukitazama kitabu chote takatifu kimejawa na hekima yake Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi tunapokaa katika maandiko matakatifu na kulisoma lile neno na kulitafakari usiku na mchana, tunajawa na hekima yake Mwenyezi Mungu siku baada ya nyingine. Tukitilia maanani ya kwamba hii hekima haipatikani katika vitabu vingine, inapatikana kwenye maandiko takatifu na vile vile kutokana na huyu source ambaye sio mwingine ila ni Mwenyezi Mungu. So wakati ule ambapo tunakaa katika neno lake Mwenyezi Mungu na kulitafakari hili neno, mioyo yetu, akili zetu inaelekea katika kumfahamu Mwenyezi Mungu, kufahamu mapenzi yake na kufahamu hekima yake inasema nini kuhusiana nasi katika hatua ambazo tunazipiga katika ulimwengu huu. La nne kwenye Mambo 6 saa 6 kuhusiana na hatua ambazo tunastahili kuzichukua ili ya kwamba tukaweze kutembea katika hekima yake Mwenyezi Mungu ni katika kuhakikisha kwamba yes, nimelisoma neno lake Mwenyezi Mungu, lakini je, yale maagizo ambayo nimeyapokea ninaitilia maanani? Maana pana uwezekano ya kwamba yes, tunasikia na tunapata maagizo kutoka kwa andiko takatifu, lakini hatulitilii maanani lile andiko takatifu linasema kitu gani haswa. Tukirejelea kitabu cha Yakobo mlango wake ni ule wa kwanza mstari wa 22, inasema hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Ili ya kwamba tukaweze kutembea katika hii hekima yake Mwenyezi Mungu, lazima tukaweze kuazimia ndani ya mioyo yetu na kuazimia katika maisha yetu ya kwamba lile neno ambalo tumelipokea na lile agizo ambalo tumepokea kutoka kwa maandiko matakatifu tunalitilia manani na kulitekeleza katika maisha yetu. Na kukufanya vile basi hili neno litazaa matunda na haya matokeo ya hekima yake Mwenyezi Mungu yatadhihirika katika maisha yetu. La tano kwenye Mambo 6 saa 6 ni kuhusiana na hili swala zima la kuwa sensitive na Roho Mtakatifu. Wakati mwingi tunajipata kwamba tunamkwaza na tunamhuzunisha Roho Mtakatifu, tukifahamu fika kwamba huyu Roho wa kweli, Roho ambaye anatokana naye Mwenyezi Mungu, anajua thamani ya kazi ambayo inatekelezwa katika hekima yake Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia kitabu cha Isaya mlango wake ni ule wa 63 mstari ni wa 10, inasema hivi: lakini wakaasi wakamhuzunisha Roho Mtakatifu, kwa hiyo akawageuka akawa adui akapigana nao. Ili ya kwamba tukaweze kutembea katika hekima yake Mwenyezi Mungu. Pia vile vile tunapaswa kuwa waangalifu kutomhuzunisha, kutomkwaza huyu Roho Mtakatifu. Maana wakati ule ambapo tunamkwaza na kumhuzunisha Roho Mtakatifu, anaondoka ndani yetu, na tunajua kwamba yeye ndiye msaidizi ambaye anatuelekeza katika kweli yote. Na zaidi ya yote, hekima ambayo ni ya kweli inatambua kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Hivyo basi tukaweze kuwa waangalifu na tukaweze kunuia katika maisha yetu tunapotembea katika ulimwengu huu, tusipate ile nafasi ya kumkwaza Roho Mtakatifu, maana hekima ya kweli inatambua kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tukimalizia kwenye Mambo 6 saa 6, ni wale watu ambao wanatuzunguka ni watu wa aina gani haswa? Je, ni watu ambao wanatusaidia kukua katika hekima yake Mwenyezi Mungu? Kitabu cha Zaburi, Zaburi ya kwanza mlango mstari wake ni ule wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la watu wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosoaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha.
So tuangalie wale watu ambao wanatuzunguka. Je, ni watu wa aina gani? Ni watu ambao wanatusaidia, wanatuelimisha katika hekima yake Mwenyezi Mungu, ama ni watu ambao wamejawa na mizaa kiasi cha kwamba wanatupeleka katika njia ya uovu, wakati ule ambapo tunastahili kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutembea katika njia ya hekima yake Mwenyezi Mungu. Azimia leo hii katika moyo wako na ukaweze kutamani zaidi kutembea katika hekima yake Mwenyezi Mungu, maana siku zote wanasema kwamba hekima ya ulimwengu huu ni upumbavu. Na basi endapo tunataka kuepukana na huu upumbavu wa ulimwengu huu, basi lazima tukaweze kumtazamia Mungu wetu, maana yeye ndiyo chanzo kikuu cha hii hekima. Maandiko matakatifu yanatujuza kwamba kumcha Mwenyezi Mungu ndo chanzo cha hekima. Ni kwenye Mambo 6 saa 6 siku hii ya leo ambapo tumejifunza njia mwafaka za kutusaidia kutembea katika hekima licha ya kwamba tunaishi katika zama ambazo ni za uovu.